Kijana anapokuwa na maono kuna vitu afanye, lakini kijana anapokosa maono anafanya kila kitu. Anasema pasipo maono watu hushindwa kufanya nini? Kujizuia. Kwa hiyo maono yanatengeneza nguvu ya kujizuia. Kama maono yanatengeneza nguvu ya kujizuia, basi maono pia yanatengeneza nguvu ya kufanya vitu. Kama ana maono, anajizuia kutokufanya jambo fulani. Ina maana kama ana maono, anapata nguvu ya ziada itakayomsaidia kufanya vile vitu ambavyo kwa hali ya kawaida vinaonekana haviwezekani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha msingi na cha muhimu sana, kijana yote uliyekuwepo hapa, hakikisha ya kwamba unakuwa mtu mwenye maono. Bwana asifiwe. Ukiwa na vision ya kufika mahali, unatamani kufanya jambo fulani, unatamani kufika kuwa mtu fulani, kuna vitu ufanye. Haleluya. Mwenendo wako na maisha yako yatatofautiana na watu ambao hawana maono. Sio kila kitu unafanya, sio kila mahali unaenda. Kwa sababu kuna vitu vingine sio dhambi kuvifanya, lakini maono yako yanakuzuia wewe kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa hanyoi nywele. Kutokunyoa nywele sio dhambi. Yohana Mbatizaji angenyoa nywele, sio kwamba asingeweza kubatiza watu. Sio kwamba upako na nguvu kule nyikani ungepungua. Hapana. Lakini Samsoni alinyoa nywele, nguvu zikafanya nini? Zikaisha. Kwa hiyo kijana, usiige anachokifanya kijana mwenzako. Haleluya. Haujui ni neema ipi anatembelea. Usiseme fulani kafanya na mimi nifanye. Unaweza kuta unachoenda kufanya ni kunyoa nywele zako. Nguvu na neema ambayo Mungu amekupa kichwani kwako inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo katika siku hii yetu ya vijana, tumeambiwa kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Ni lazima ujue na ufahamu. Ili niwe chachu ya maendeleo, kwanza lazima niwe na maono. Haleluya. Lazima niwe na vision ya kufika kule ambapo nataka kuwa na nisimame katika yale maono. Haleluya. Kitu cha muhimu na cha msingi sana cha kukitambua. Lakini hayo maono bila kuwa na hofu ya Mungu. Ziko njia nyingi watu wanazo za kwenda kwa Mungu, lakini iko njia hii moja ambayo ni Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kijana, hakikisha maono yako yamejengwa katika msingi wa neno la Mungu, yamejengwa katika mafundisho sahihi ya kumjua na kumtambua Mungu. Ndio namna ambavyo unaweza ukawa chachu ya maendeleo kuanzia kwenye familia, kanisa, lakini pia kwenye jamii kwa ujumla.